Rungu zito limeweza kumkumba Waziri Ummy Mwalimu ambaye ni mbunge wa Tanga mjini, na kila mmoja anavyofahamu kwamba kila baraza la mawaziri litakapoteuliwa ni lazima utamkuta humo ndani Ummy Mwalimu. Kwa hivyo ni kitu cha ajabu sana kuwahi kutokea kwenye serikali hii ya awamu ya tano pamoja na sita, yani toka Magufuli aingie madarakani. Ni kitu cha ajabu na kitu kipya kuweza kutokea kwenye mkeka wa mawaziri. Sasa hivi ninavyokuambia, Waziri Ummy si waziri tena wa afya na amekanseliwa kabisa, hajahamishwa kitengo, hajafanywa nini na vitu vingine kama hivyo. Kwa hivyo ni kitu ambacho pengine kimeshtua watu kuona kwamba ni kwa nini haya mambo yote yanatokea, au kuna tatizo ambalo limetokea katika wizara ambayo amekuwa akihudumu kwa muda mrefu, amekuwa akihudumu kwa mafanikio makubwa, kwa weledi wa hali. Kumbuka kwamba aliweza kuhamishwa kupelekwa wizara nyingine, lakini baadaye akarudishwa tena katika wizara ya afya. Sasa inawezekana labda kuna tatizo ambalo limetokea au anatakiwa apate kazi nyingine na vitu vingine kama hivyo, lakini kiukweli kabisa ni kitu ambacho hakijawahi kutokea Waziri Ummy, mtu kama Ummy Mwalimu kuweza kuondolewa kabisa katika orodha ya mawaziri ambao wanaiongoza nchi hii ya Tanzania. Kwa hiyo watu mbalimbali wameweza kutoa comments zao kwamba oh, inawezekana labda mama anataka kumpa kazi nyingine, oh, inawezekana labda anataka kumfanya mgombea mwenza, oh, inawezekana labda kuna nafasi nyeti ambayo anatakiwa kupewa na vitu vingine. Wengine wanasema kwamba amezingua, yani amefanya mambo ambayo pengine mama ameona kwamba huyu ataweza kunikosti kwa mbeleni katika sekta ya afya, kutokana kwamba sasa hivi vitu vimebadilika, vimekuja kuwa kama mwanzoni ambavyo vilikuwa, labda masuala ya madawa na vitu vingine kukosekana hospitalini, rushwa kurudi katika masuala ya afya na vitu vingine. Kwa hivyo akaona mama nipishe, nenda na nitamteua waziri mwingine. Na kama mkeka ambavyo umeuona huo, unapanga pangua nyingi, lakini wengi wamehamishwa tu wizara, wangu ukapelekwa huku ukapelekwa huku. Lakini sasa cha kushangaza ni huyu mkongwe kwenye wizara hii ya afya kuweza kuondolewa kabisa totally kwenye wizara hii, na hahusiki tena na masuala ya uwaziri, atabaki tu kuwa mbunge wa jimbo la Tanga mjini. Kwa hiyo una maoni gani kwenye sehemu ya comment? Unafikiri amekosea wapi mama yetu Ummy Mwalimu katika wizara hii ya afya, au kuna kitu kikubwa ambacho mama amemwandalia mama yetu Ummy Mwalimu ama dada yetu wenyewe anamuita Odo Ummy and all that? Kwa hivyo tuendelee kusubiri tuone.